Katika uwasilishaji wa takwimu za mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia Disemba 2021 umeonekana kupanda na kufikia asilimia 2.4 ukilinganisha na mwaka ulioishia Novemba 2021 ambapo ilifikia asilimia 2.2. Akiwasilisha mfumuko wa bei kwa mwezi wa Novemba 2021 katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, mkuu wa kitengo cha takwimu Hamis Abdurrahman Msham amesema mfumuko wa bei wa mwaka kupanda umepelekea kupanda kwa bidhaa mbalimbali ikiwemo mchele wa Thailand, mchele wa Jasmine, unga wa ngano, mafuta ya taa, mafuta ya kula pamoja na saruji.
Kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa mwaka umepelekea kuongezeka kwa bidhaa, kwa mfano kama Italian rice kwa asilimia 5.9, bidhaa Jasmine rice kwa asilimia 8.0, bidhaa unga ngano kwa asilimia 15.6, bidhaa samaki kwa asilimia 0.2, mafuta ya kupikia kwa asilimia 16.9, bidhaa sukari kwa asilimia 4.8, saruji kwa asilimia 2.6, mafuta ya taa kwa asilimia 41.0, petroli 26.6 na bidhaa diesel kwa asilimia 32.2.
Aidha, Mshamu amesema faharisi za bei zimefikia 115.6 kwa Disemba 2021 ukilinganisha na 112.9 kwa mwezi wa Disemba 2020.
Mfumuko wa bei wa chakula na vinywaji siku na vileo umeweza kufikia asilimia 0.0 tukilinganisha na asilimia 0.6 kwa mwaka ulioishia Novemba 2021. Na tukiangalia fahari za bei zimefikia 115.6 kwa Disemba 21 tukilinganisha na 112.9 kwa Disemba 2020.
Akitoa ufafanuzi wa mfumuko huo, mhadhiri wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, Stella Ngoma Hassan amesema hali hiyo imesababishwa na kuwepo kwa maradhi ya korona na kupelekea kuongeza matatizo katika uzalishaji katika bidhaa mbalimbali licha ya uchumi huo kuwa vizuri katika visiwa vya Zanzibar.
Sahau tulikuwa na hii corona, na corona imechangia sana kwenye kuongeza bei ya mafuta ya kupikia, na isitoshe sasa tumekuja na hii variant mpya ya Omicron, ile nayo pia imeongezea matatizo kwenye uzalishaji wa mafuta. Kwa hiyo sasa demand ya mafuta ya kupikia iko high, lakini supply iko chini.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na comment. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.